Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa utumishi mkubwa ambao mmeendelea kufanya katika madhabahu yake, na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Niwashukuru na niwapongeze mlioko hapa leo katika ibada hii ya kumtukuza Mungu na kumbariki Baba yetu wa mbinguni ambaye anatupa neema, anatupa afya na uzima, anatutetea na kutupigania kila itwapo leo. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, ila ni neema ya Mungu ambayo inatufanya tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumbariki kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo anaendelea kuyaonyesha kwetu kila siku. Wazo kuu la leo linatuambia vita vya kiroho, na nitatembea katika eneo hilo tuweze kuona vita vya kiroho tulivyo navyo, namna ambavyo tuna vita kubwa na ni kali, kila wakati tunapambana nayo. Kila mtu anayo vita katika ulimwengu wa roho. Hakuna mtu ambaye hana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo basi, kama tuna vita vya kiroho, tunahitajika kuwa na silaha za kiroho pia. Kama kuna vita vya kiroho na wewe unaishi katika ulimwengu wa kiroho, japo unaenenda katika mwili, lakini unatakiwa pia uwe na silaha za kiroho. Kwa nini unatakiwa kuwa na silaha za kiroho za kivita? Ni kwa sababu una vita katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wazo la leo linasema vita vya kiroho. Tunaposema habari ya vita, maanake tunajua kwamba kuna watu ambao wanapigana kila itwapo leo. Mpaka leo hii kuna mataifa yanayopigana, wako vitani kila siku, hawana amani. Yaani iwe ni asubuhi, mchana, jioni, kila wakati wao ni kusikia mabomu yanayolipuliwa. Kila mahali ni vita vinavyoendelea, hawana amani hata kidogo. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaona namna ambavyo watu wanaishi kwa shida kulingana na hiyo vita iliyopo. Kuna watu ambao ni dhaifu, hawawezi kupigana vita. Kuna watoto, kuna wamama, kuna wajawazito wapo. Lakini angalia hiyo vita namna inayoendelea, ni watu ambao wanaishi katika wakati mgumu sana kuliko wakati mwingine wowote. Lakini tuna watu ambao wanasimama kivita. Hao wanaitwa washika silaha. Tuna majeshi ya majeshi ambayo yanasimama kivita. Hata Tanzania tuna jeshi la kivita, japo hatuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Tuna silaha kama taifa. Tuna watu wa usalama kama taifa. Hao wanasimama ili kuweza kuona kama kuna vita inatokea, maana wao ndo wanakuwa kipaumbele kusimama kupigana na hiyo vita ambayo itakayokabili. Leo tutaenda kuangalia habari ya vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinakujaje? Vita vya kiroho vinakuja kwa sababu maisha yetu asilia ni maisha ya rohoni. Yaani vile ulivyo wewe ni mtu ulioko ndani, huku nje ni cover tu umevaa, lakini maisha yako asilia ni yanaanzia ndani yako ndani. Kuongea kwako sio wewe, mwili huu ni mwili tu umevaa, lakini kuna yule aliyoko ndani ndio anayoifanya hiyo kazi. Sasa katika huyo mtu aliyoko ndani, manake kuna vita katika huo ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoingia kujifunza habari ya vita vya kiroho, naomba uwe makini, ujue kabisa kwamba tuna silaha za kiroho ambazo unatakiwa kuwa nazo kama Mkristo. Unatakiwa kuzivaa hizo silaha ili uweze kupigana na hiyo vita iliyopo. Tunapigana na nani basi katika ulimwengu wa roho? Tuna kambi ya adui. Sema kambi ya adui. Adui yetu mkubwa ni shetani, si ndio? Na wakati wa ubatizo, kama mnakuwaga makini, kuna neno ambalo mchungaji anasemaga wakati wa ubatizo. Anasema uwe shujaa kupigana dunia, shetani na mwili. Kwa maana hiyo kuna maadui watatu ambao wanatuzunguka. Tuna dunia, tuna shetani, lakini pia mwili huu ni adui katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yaani mwili wako, hilo cover la nje hilo ni adui katika ulimwengu wa roho. Sasa waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili sura ya 10, nitasoma hapo mahali. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya pili, noti sura ya 10, nitaanza mstari wa 3 kuusoma. Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Huyu ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, ingawa tunaenenda katika mwili huu, ingawa tumevaa miili hii tunaishi kimwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Manake kama ni hivyo tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini tuko rohoni zaidi. Vita yetu sisi iko rohoni. Vita yetu wana wa Mungu ni ya rohoni. Na kama ni ya rohoni tunapigana na adui. Adui yetu mkubwa ni shetani. Adui yetu mwingine ni dunia. Adui yetu mwingine ni mwili. Kwa hiyo katika hao maadui waliotuzunguka tunatakiwa kuwa na silaha za kivita. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini tunatakiwa kuwa na silaha? Ni kwa sababu tuko tayari kwenye uwanja wa vita. Na kama tuko vitani, tuna kambi mbili tayari. Tuna kambi ya Mungu na tuna kambi ya adui shetani. Kambi ya shetani inafanya vita kuelekeza kambi ya Mungu, na kambi ya Mungu lazima ifanye vita kuelekeza upande wa adui. Kwa nini tuko vitani? Manake shetani hapendi kuona sisi tunafanikiwa katika Mungu. Kwani lazima afanye vita katika maisha yetu. Atafanya vita kiimani, kwa imani yako kupigania ili imani yako isiwe na uhai. Atafanya vita kwenye ndoa yako ili ndoa yako isiwe na amani, isiwe na furaha. Atafanya vita kwenye familia yako ili siweze kufanikiwa. Hiyo ni vita ambayo ipo na inaanzia rohoni. Iko rohoni automatically. Kwa ni lazima ujue kupigana na adui kwa namna hiyo, kwamba una silaha za Mungu, usimame kupambana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tayari unakuta wako gerezani. Kwa nini? Wameshatekwa na adui, wamefungwa, hawana nafasi. Na hilo somo tunaloona pia hata kina Paulo wakati wamefungwa gerezani. Lakini ilipofika usiku wa manane wakaimba na kuomba, malaika wa Bwana aliposhuka ili kuweza kuwafungua kutoka kwenye vifungo. Na hivyo hivyo kuna watu ambao wanafungwa katika magereza mbalimbali. Usipokaa makini na kumuomba Mungu na kuhitaji silaha za Mungu, manake lazima utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo basi tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji silaha za Mungu, tuvae silaha za kivita ili tuingie vitani. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Je, tunazo silaha katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kama adui anapambana nasi usiku na mchana, hivi una silaha za Mungu kwenye maisha yako? Biblia inasema japo tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wakati mwingine unatamani ndoa yako iwe na amani. Kila unapojitahidi kuomba amani kwenye ndoa yako, unajikuta amani haiji. Ni kwa nini? Shetani ameingiza vita kwenye hilo eneo. Unaona mume ama mke haendi pamoja na wewe, kila unachokiongea mwenzako anajibu kivita. Unamuuliza kwa wema kabisa, ila mwenzako anajibu kivita. Ni kama mmekwisha kugombana. Kila unashangaa, mbona hatujagombana? Ujue huyo adui yupo kazini.
Kwa ni lazima uwe makini katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha katika ndoa yanahitaji kuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema viwepo. Lakini ukija kuona hivyo vitu uko kinyume navyo, maana yake kuna adui ameingilia kati. Ingia kwenye maombi ya kivita. Usipambane kimwili, pambana kiroho. Utagombana na kila mtu, utagombana na ndugu, utagombana na familia, lakini ujue hiyo vita si ya kwako, ni ya kiroho. Lakini wakati mwingine pia kuna vita katika afya. Shetani anainua magonjwa ili usiwe na afya njema. Sio kila ugonjwa umetoka kwa Mungu, hapana. Sio kila ugonjwa ni kwa ajili ya yale ambayo umepitia, hapana. Vitu vingine ni mashambulizi ya adui, anashambulia afya yako usiwe na afya njema. Kwani lazima ujue, na ukishajua ingia kivita. Pigana na adui sawa sawa. Na huwezi kupigana kama hauna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu tuko pamoja. Hauwezi kupigana kama hauna silaha. Adui yako amevaa silaha zote. Anakabiliana na wewe uso kwa uso. Anataka akumalize, alafu wewe unaenda sura kwa sura, hauna kitu cha kupigana naye. Na Wakristo wengi hatuna silaha za Mungu. Na ndio maana unakuta tunatekwa na adui, tunaumizwa, tunafungwa, ni kwa sababu hatuna silaha za Mungu. Angalia uchumi unavyopigwa na adui. Kwa nini shetani ameshikilia kwenye eneo la uchumi? Amekupiga kwenye hilo eneo na huwezi kuinuka. Kila unapojitahidi ufanikiwe namna hii huwezi kutoka. Kwa nini? Adui ameingiza mkono wake hapo. Unatakiwa kumpiga adui kwa maombi ya kivita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ameshikilia kwenye hayo maeneo ili tusiweze kutoka. Anasema vita vya kiroho. Kwa hiyo hata uchumi wako maana yake uko rohoni kwanza, unatangulia rohoni. Kwa hiyo huku mwilini ni mambo tu yanaweza kuonekana, lakini unaanzia rohoni. Angalia kwenye elimu. Vita iliyopo kwenye upande wa elimu. Kama mtoto anashika nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu, angalia vita alionayo. Kawaida tu, angalia hiyo vita alionayo. Mashambulizi ya mapepo kwa watoto. Aidha anataka kuingia kwenye chumba cha mitihani, anakuta macho yale alikuwa anaona vizuri hayaoni. Kila akiangalia pepa yake anataka kufanya mtihani wake hawezi kuona. Ama anabadilishiwa. Swali la kwanza akajibu liwe la mwisho, la katikati akalipeleka la kwanza. Kwa nini? Adui hawezi kukubali wewe ufanikiwe. Lakini wakati mwingine anaweza akatoka, akachomoka, akaenda, akaenda, baadaye akapigwa ufahamu wake. Unakuta mtoto alikuwa na akili nzuri, alikuwa vizuri, anachanganyikiwa. Kwa nini? Ni vita ya elimu. Sasa mzazi usipokaa makini, aidha mtoto achanganyikiwe kabisa awe chizi, ama umpoteze mtoto. Vita ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ni majinias ambaye ana akili yani tangu kuzaliwa, yani tangu darasa la kwanza mpaka anafanya mtihani darasa la 7, yeye ni namba 1. Iliwahi kutokea nyumbani mtu wa namna hiyo. Lakini amefanya mtihani wa darasa la 7 amemaliza. Kipindi kile sasa anasubiria majibu ya kwenda form 1. Mtoto akachanganyikiwa. Majibu yanakuja, mtoto amefaulu kwenye shule za vipaji maalum. Chizi. Na ni chizi mpaka leo. Nini? Ni vita ya elimu. Kwa hiyo huo ni ulimwengu wa roho ambao unaofanya vita na maisha yetu. Ni vita ambayo inapiganwa katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamefungwa na mapepo. Yaani Ni anachanganyikiwa, yale mapepo yamemkamata na hawezi kutoka. Mpaka utakapoingia kwenye maombi ya kivita ndipo hayo mapepo yamwachie. Ufalme wa giza umemfunga, hawezi kutoka mpaka silaha za nuru ziweze kumfikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Namna gani unajipanga kupigana na nguvu za adui? Namna gani umesimama kuzivaa silaha za Mungu? Manake yeye anatupa sisi silaha za kupigana na adui zetu. Na hataki tupigane kimwili. Ukipigana kimwili umefeli. Lazima upigane kiroho. Kwa hiyo kama tunapigana kiroho, silaha zetu ziko rohoni. Na kama ziko rohoni, manake ni lazima tupatane kwanza na yeye mwenye silaha. Hauwezi kwenda kuzichukua silaha kama mwenye silaha hujapatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tupatane naye kwanza, ufanye mahusiano naye, ufanye ushirikiano naye, alafu akuamini akupe silaha uingie vitani. Kwa hiyo tunaonewa na adui kwa sababu hatuna silaha za kivita. Hatuna. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye hiyo vita, lakini tukiwa tumevaa silaha za Mungu. Shetani anatumia silaha nyingi, na silaha yake nyingine ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anapoitumia hiyo silaha ya uongo, yani kuna mtu pengine na rafiki yake, alafu anakuja anamjaza rafiki yake maneno ya uongo, anayapeleka mahali. Akishayapeleka mahali, ule uongo ukavuma. Sasa huyu atakaposikia yale maneno yaliyovuma, lakini ndiye uongo kabisa, nini kitakachompata cha kwanza? Atapaniki, ataingiza hofu. Na huo ndio mlango ambao shetani anautafuta kila siku, kukutia hofu ili ukimbie uingie shimoni. Ana mitego mbalimbali ambayo shetani anaitumia ili tuingie shimoni. Namna gani unavaa silaha za Mungu ili uweze kumshinda? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tuvae silaha za Mungu. Silaha namba moja ambayo unatakiwa kuwa nayo ni ile kweli. Manake penye uongo ukisema kweli, hiyo ni silaha itakayokuweka huru mbali na hayo maneno ya uongo. Lakini jambo lingine pia ni haki. Uwe na haki. Tenda haki kwenye maisha yako. Ukidhihirisha hiyo haki ya Mungu, manake ni silaha mojawapo uliovaa, hiyo itakufanya wewe ushinde. Lakini nyingine ni wokovu. Hiyo wokovu utakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna wokovu kwenye maisha yako, huwezi kuwa salama. Ni lazima ushambuliwe. Ni lazima silaha za adui zikufikie. Kwa nini? Hauna ulinzi. Shetani anapigana kinyume na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana ulinzi, amekubali kukaa na Mungu, amepokea wokovu, anatembea sawasawa katika mapenzi ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba ulinzi wa Mungu uko pamoja naye. Maana anasema kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo alivyozunguka wamchao. Mlango ambao Mungu ametuachia ni sisi kuamini katika pendo lake. Ukishaamini ukaingia kwa Kristo, manake wewe unafanyika mtoto wa Mungu, anakuvika silaha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuvika silaha, unaingia vitani. Manake unapoingia vitani, amekuamini kama wewe ni mwanajeshi. Unaingia vitani, unaenda kupigana. Lakini ni lazima uanze kwake kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiende kimazoea. Ingia kwa Yesu kindani ndani, mwambie mimi niko tayari kwenda pamoja na wewe. Anaenda pamoja na wewe kwenye vita yako, ataipigania. Maishani mwako atasimama kukutetea. Yeye ni mtetezi. Haleluya.
Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Mungu hataingilia kati kama utakuwa pamoja naye. Yeye ataingia kukutetea kwenye maisha yako. Kwenye uchumi wako ataingilia kati kukutetea. Kwa watoto wako ataingilia kati kuwatetea. Nini? Yeye ni Bwana wa vita. Haleluya. Ukiona unapita vitani, rudi kwa Mungu, mwambie wewe ni Bwana wa vita na uliahidi kwamba utakuwa pamoja nami. Nahitaji mkono wako na nguvu zako zinishindie. Hatushindi kwa nguvu za kimwili. Kwa nini? Fikiria wakati mashambulizi ya adui yanaingia kwako. Wakati mwingine nguvu za giza zimepambana na nguvu zako ili ushindwe kuendelea mbele. Nani atakaye kushindia? Ni mkono wa Mungu pekee. Ni Mungu pekee yake ndio anaweza kukushindia. Usitumainie nguvu zako, usitumainie akili zako, litumainie jina la Bwana wa majeshi. Yeye yuko tayari kusimama na wewe, yeye yuko tayari kukushindia. Kwenye vita ya magonjwa yuko tayari kukushindia. Kwenye vita ya elimu yuko tayari kukushindia. Yeye ni Bwana wa vita, atasimama pamoja na wewe. Kikubwa na cha msingi ni kwamba patana naye kwanza. Unaenda kwenye kesi, haujamwandaa wakili, unafikiri atasimama kukusaidia? Ni lazima upatane naye kwanza ili akasimame na kesi yako. Patana naye kwanza. Kwa hiyo vita tulionayo ni kubwa. Hiyo vita bila ya Mungu aliye hai hatuwezi kuvishinda hivyo vita. Na shetani mpaka sasa amejipanga sawasawa ili kutuangusha kila mtu. Lakini namna gani tunaweza kushinda? Tunahitaji Mungu. Haleluya. Tunamhitaji Mungu kwanza. Manake kama hauna Mungu kwenye maisha yako, anayekutumia ni adui. Na pengine unaweza ukatumiwa na adui bila kujua. Kwa nini? Ufalme wa giza pia upo. Kama ufalme wa Mungu upo, tunaita ufalme wa Mungu uje, na ufalme wa giza nao upo, unafanya kazi. Ili kuondoa ufalme wa giza tunahitaji kuwa na ufalme wa Mungu. Na ndio maana katika sala tunasema, sala ya Bwana anasema ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuja wapi? Unakuja kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu uje wapi? Uje kwenye ndoa yako. Ufalme wa Mungu uje wapi? Uje kwenye biashara yako. Ufalme wa Mungu uje wapi? Kwenye familia yako. Na mahali ufalme wa Mungu ulipo, ufalme wa giza upo. Haviwezi kukaa pamoja hata siku moja. Haleluya. Na ndio maana tunaona kwamba mtu akitaka kufunguliwa, kama alikuwa na ufalme mwingine, ni lazima ule ufalme utetemeshwe ili uondolewe, uhamishwe, alafu ndo uje ule ufalme wa Mungu. Na ili ukubali katika hili, maanake ufalme wa Mungu ni ufalme ulio imara usiotikisika. Ukifika kwako unakaa unatulia. Shetani akija anakuta ufalme wa Mungu upo kwako, hawezi kukusogelea. Mapepo yakija, maana tunapigana na majeshi ya mapepo ambayo yanayotuzunguka ni maelfu na maelfu yasiyohesabika. Laiti tungekuwa tunafunguliwa macho tuone hayo majeshi ya mapepo, tungeweza kuogopa sana. Lakini kwa jinsi ya mwili hatuwezi kuona, ila ni mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi yaliyoko yanayotuzunguka yanafanya vita na sisi. Lakini kama ufalme wa Mungu uko ndani mwako, hayo majeshi yanapiga saluti tu. Kwa nini? Ukitembea una ufalme wa Mungu. Maanake unatembea na nguvu za Mungu, unatembea na mamlaka ya Mungu. Haijalishi yamezunguka kwenye hilo eneo, lakini unapopita ni lazima yakae pembeni. Kwa nini? Unayepita sio mtu wa kawaida, umejazwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatutamani kiasi kwamba anatamani kutumeza tungali hai. Na nyakati tulizo nazo shetani anatamani kummeza mmoja mmoja. Kwa nini? Anajua ufalme wa Mungu ulivyo. Anajua mbinguni kulivyo kuzuri. Hatamani hata mtu mmoja aweze kwenda. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyetufia msalabani, akasema njooni kwangu.
Atatuita hata siku ile ya mwisho iliyokuu. Atasema, njooni kwangu watoto mliobarikiwa, mrithi ufalme wa mbinguni mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana hiyo sisi tumeumbiwa uzima wa milele, ila shetani anatulaghai, anatudanganya tusifike katika uzima wa milele. Anatamani tuingie naye katika hukumu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya vita na maisha yetu kila siku. Angalia ndoto unazoota ili ujue kwamba unapambana na adui usiku na mchana. Wakati mwingine unaona unaota unakimbizwa, unakimbizwa. Kwa nini? Maana yake ni shetani anafanya vita na wewe juu ya elimu yako, anafanya vita na wewe juu ya imani yako, anafanya vita na wewe juu ya ndoa yako, anafanya vita na wewe juu ya elimu ulionayo. Kaangalia watu wa Mungu ambao wako wameajiriwa kazini, kaangalia vita walionayo. Hawezi kuachwa salama, ni lazima wafanye vita na wewe. Kwa nini? Wanajua ulicho nacho. Kamwangalia Daniel. Daniel wakati ameshachaguliwa aingie ikulu, anafanya vizuri, kila sekta yuko vizuri. Wale wale mawaziri ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja naye walianza kuona wivu juu ya Daniel. Wakatafuta sababu ya kumshtaki kwa mkuu, hawakuona. Maana kila sekta yuko vizuri. Akipewa kazi hii yuko vizuri, akipelekwa hapa yuko vizuri, alikuwa mwaminifu. Kwa nini? Nguvu za Mungu zilitembea pamoja na Daniel, na ulinzi wa Mungu ulikuwa pamoja na Daniel. Mwangalie namna alivyotenda kazi yake sawa sawa. Wakatafuta, wakatafuta, hawakuona. Baadaye wakasema hatutapata sababu juu ya Daniel ya kumshtaki isipokuwa katika sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazini kwake wameshindwa, wakatafuta sheria itakayombana upande wa Mungu, maana yake yeye asingeweza kukubali kumwacha Mungu wake akafuata miungu yao. Wakamshtaki, wakaleta mambo mbalimbali pale, wakasema mfalme tia tu amri kwamba kila mtu anatakiwa kuja kusujudu kwako, lakini asiabudu miungu mingine, aje tu kwako. Sawa. Mfalme akatia sahihi. Danieli kwake ilikuwa ni ngumu hiyo. Unaambiwa usiombe kwa ajili ya Mungu wako, usiombe. Sasa alipoona tayari mkuu ameshaweka sahihi yake, Danieli akaingia mara tatu. Sijui alikuwa anaenda mara moja kuomba, sijui alikuwa anaenda mara mbili, mimi sijui. Lakini hii baada ya kuona kwamba mfalme amekwisha kutia sahihi, Danieli akawa anaenda mbele za Bwana kila siku mara tatu. Tena anafungua malango, madirisha anafunguliwa, anapiga magoti, anaomba, anapiga magoti, anaomba. Wakasema huyu Danieli ameshindwa kuitia amri. Wakamkamata, wakampeleka kwenye tundu la simba. Simba waliokuwa na njaa siku 7. Angalia namna alivyo Mungu wa ajabu katika maisha yake, alivyomtetea. Amedumbukizwa kwa simba na simba hawakuweza kumdhuru Daniel. Wataleta mashtaka juu yako, wataleta vita juu yako, lakini yuko Bwana wa vita atakayesimama upande wako kukutetea. Usiogope. Neno la Mungu linasema usiogope. Kwa nini? Yeye Bwana ni Bwana wa majeshi, yuko tayari kukutetea kwenye maisha yako. Usiogope. Haijalishi vitainuka vingapi kwako, haijalishi watainua mambo mangapi juu yako, lakini furahi katika Mungu. Sema wewe ni Bwana uliyeweka ahadi kwa ajili yangu ya kwamba hutaniacha hata katika hatua hii, uko pamoja na mimi. Wewe ni Mungu wa Danieli, ulisimama pamoja na Danieli, utasimama pamoja na mimi. Haleluya. Ni Mungu anabaki kuwa Mungu asiyeshindwa. Cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho katika maisha yako ni imani. Mwamini tu. Ukishaamini chukua hatua, tembea pamoja naye. Utamuona Mungu akikutetea kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako, ikushindie.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nenda pamoja na Kristo. Imani ya Kristo iwe juu yako. Mkono wa Mungu ukufunike. Nguvu za Mungu zitembee pamoja na wewe. Jifunze kutembea kwenye maombi ya kivita. Yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Lakini maombi ya kivita yanapigwa na yule mtu wa rohoni. Kama hauko rohoni, manake huwezi ukapigana na hiyo vita. Ni ngumu sana. Huwezi ukaishinda hiyo vita. Kwa sababu hiyo vita ni ya Bwana, si yako. Na kwa sababu hiyo basi ni lazima ukae vizuri na Mungu. Patana na Mungu wako. Haleluya. Neno la Mungu ni silaha. Anasema ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Manake ukiwa na neno la Mungu kwenye maisha yako, adui hawezi kukusogelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ile haki ya kifua, haki ya kifuani, hiyo dirii ya haki, manake ikikaa kwako hawezi akapenya. Hiyo silaha ya adui haiwezi ikapenya. Hawezi akakufikia kirahisi. Kwa nini? Unayo dirii ya haki kifuani. Wakirusha mshale wanakutana na kitu kinachoitwa imani. Imani, Biblia imesemea habari ya ngao, ngao ya imani. Hiyo ngao inakinga. Tena nasema mishale yenye moto ya yule mwovu. Jamani, sio kitu rahisi. Tunasema hivi kwa jinsi ya mwili kwa sababu kimwili haionekani. Ni vita ya kiroho. Ni lazima ipiganwe kiroho. Unashangaa watu wengine kila mwisho wa mwezi mtoto anaumwa, kila mwisho wa mwezi anaumwa. Hilo ni lango ambalo shetani analitumia kuleta uharibifu. Umejipangaje na hilo eneo? Miungu inayotawala katika maeneo mbalimbali inakuteka ufahamu wako ili usiweze kuifikiria ile neema ya Mungu iliyoko kwako. Mungu atusaidie. Patana na Mungu. Kaa vizuri na Mungu ili silaha za Mungu ziwe juu yako. Ulinzi wa Mungu utakaa kwako pale ambapo utakaa vizuri na Mungu. Usifanye mazoea na neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linafanya kazi kwenye maisha yetu. Usitumike chini ya uvuli wa nguvu za adui. Usitumike kwenye kambi ya shetani. Mwisho wa yote ni hatari, ni mauti. Kama uko kwenye kambi ya adui, hama. Bwana Yesu asifiwe. Hama kwenye hiyo kambi, maana sio salama. Hauko salama hata kidogo. Shetani anamtumia mtu, sio kwamba anakupa faida, anakupa hasara ya maisha yako ya milele na milele. Kwa nini tuna maisha ya kitambo tu duniani? Maisha yetu sisi ni ya muda mfupi, yanapita. Na kama ni ya muda mfupi, tunatakiwa kutengeneza na Mungu. Kwa nini duniani hatuna makao hata kidogo? Tengeneza na Mungu, kaa vizuri na Mungu, mwambie Mungu akutetee. Haleluya. Simama na Mungu. Hii vita sio ndogo, ni kubwa. Vita sio ya kitoto. Vaa silaha za Mungu uweze kupigana vizuri. Simama kwa miguu yako.